Na saba kutoingia makundi klabu bingwa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatazama sisi wenyewe mageti yaliokuwa yameshindikanika ni mangapi, na ndio maana tulichukua kila aina ya funguo kuja kufungua haya mageti yaliokuwa yameshindikanika. Tumefungua moja baada ya jingine, mwisho wa siku geti ile hapa la Elmareki limefungua. Kwa hiyo tumeingia sasa hatua ya makundi klabu bingwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka kede ya kede. Sasa pira hili winome tunakwenda kupeleka hatua ya makundi, na hatua ya makundi hatuishii hapo, tunamaliza hatua ya makundi, tunaingia robo fainali, nusu fainali. Kwenye kombe la shirikisho tulitolewa kwa kanuni. Safari hii haki ya Mungu, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, ndio ile nakwenda kuibeba ile. Walai, mimi nilikuwa natafuta ni geti gani lilokuwa limeshindikanika kuingia hatua makundi. Nikatembea na funguo kede wa kede kuhakikisha makufuli haya yalikuwa yameshindikanika, naanza kuchokonoa kufuli moja baada ya jingine. Na kweli hivi funguo zote hizi zikose kukweli, makufuli yote, mifunguo yote hii. Na mimi mwenyewe nataka hivi cheki mifunguo nilokuwa nayo. Nimeanza kufungua geti moja baada ya jingine, na hapa nimefungua mageti kadhaa tu, mifunguo mingine nimebaki nayo. Unaona bana? Na ndio maana Mama Samia alisema leo hakuna kazi, rais wa yote Tanzania, nenda na maufunguo, kesho tutarudishia funguo zetu. Shughuli wanaume tushamaliza, kinjunga kimefanya kazi.
Kinjunga kimefanya kazi.
Kwa waambieni watoto wa Mudi, watoto wa Mudi waambieni wasije wakalitia aibu taifa hili siku ya kesho. Mimi leo hii nimeipeperusha bendera vyema ya taifa, ole wake kesho tutia aibu. Kesho naona kuna msiba dhahiri kabisa na kwenda kuona mimi. Nimekwambia kesho kuna jitu linakuja kutia aibu, linakuja kutia aibu hapa. Kwa sababu niliwaambia endeleeni kufuatilia timu yenu, kwa nini lilishona Kijana na Yanga, kwa nini kashinda mbili? Wao wanabaki kuifuatilia Yanga, Yanga kinjunga. Sasa kinjunga si unaona kimefanya kazi. Waambieni kama imewauma na kwa nini tuna trend sana, waambieni kesho na wao waite. Kule kwao kuna mchezaji mmoja wakiita hii kama Aziz Ki Day, na wao mjini wataenda. Hii Aziz Ki imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Sasa kule kuna mmoja anaitwa Kapombe. Waambieni kesho waite Kapombe Day, watu waje na madumu ya ulaka humu ndani, waje na madumu ya mkangafu. Na wao ili kwa hiyo tuambie biashara imeshaisha.
Unaamini kesho wanatoboa hapa dhidi ya Power Dynamos?
Kesho
Wao wana historia nzuri na rekodi nzuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Kwa pira lile aloshona Kijola pale nchini Zambia, labda huenda akakodi wachezaji wengine, lakini kama wachezaji wale wale, hadi biashara shehe kesho watanalia mapema tu hapa. Na nimwambia Mama Samia ategemee sasa hivi kwenye michuano hii kuna mtoto mmoja tu ambaye ni Yanga, hawa wengine wote ni wasindikizaji. Na mimi watoto wa Mudi, biashara kesho shaisha shehe. Na ndio maana leo hata mtani waonekani, wamejifungia ndani, wanaangalia chumba cha kwenda kujificha, kwenda kuficha aibu yao kesho. Nimekwambia mimi nimeingia kundi la makundi ya klabu bingwa. Kesho Simbilisi labda akitaka kuingia kundi ya labda kwenye WhatsApp, labda mnaweza mkamkuta huko makundi ya WhatsApp, Instagram, Facebook, huko kwenye makundi ya vikoba mtamkuta huko, lakini sio kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika.
Yes, wamecheza robo finali nyingi.
Unapokuja kunizungumzia kacheza mwaka gani?
Hata mwaka jana.
Nimekwambia ilikuwa mwaka majuzi na pira lile la yule kocha wao Robert yule mwenye jina jepesi kamje kama mgogo yule. Kesho nimekwambia wasimbilisi wambebeshe na mabegi kabisa. Kesho shehe biashara imeshaisha shehe. Na mimi nilimwambia Elmareki, huwezi kuja kupindua meza. Siku hizi tupo kama mashehe, tunalia kwenye mazulia sasa na kwenye mamikeka sasa. Niwaambie biashara imeshaisha, Elmareki ndo kashafia hapa. Biashara imeshaisha, nimemgudulia mbali bo. Yaani mwanaume atambe na yeye atambe. Kwesi mbali Yanga hiyo.